Taarifa zikaenda makao makuu kuwa tayari wameshajua El Chapo alipo, ni kujiandaa vyema kwenda kuvamia kabla hajastuka na kuondoka nyumbani hapo. El Chapo toka atoroke, maisha yake yakawa ni kuhamahama kwa kutokaa sehemu moja muda mrefu, na ndiyo maana alikuwa amehamia hapo, na ulinzi wake mkali ulifika kabla ya mwezi mmoja kabla. Marekani nao hawakuwa nyuma katika kusaidia utafutwaji wa El Chapo, na tayari watu wake walikuwa nchini Mexico, na taarifa hizi za kupatikana sehemu alipojificha El Chapo nao walizijua kabisa, kwa sababu walikuwa bega kwa bega wakimsaka. Marekani wao wakatoa makomando wao kutoka katika kikosi chao bora cha Delta Force kusaidia operesheni hii, na Mexico nao wakatoa makomando wao kutoka kwenye kikosi cha maji, na kwa pamoja wakaungana kutekeleza operesheni hii baada ya mazoezi mafupi ya namna watakavyovamia nyumba hiyo. Operesheni hii ilijulikana kwa jina la Black Swan na ikapangwa kutekelezwa mwezi Januari tarehe 8 mwaka 2016, ikiwa na nia ya kumkamata El Chapo akiwa hai. Na siku ilivyofika, makomando hawa wa Marekani na Mexico wakafika eneo la tukio ambako ni Sinaloa. Operesheni hii ilipangwa kufanyika kwa uvamizi wa kushtukiza, kwa baadhi ya makomando kuzunguka nyumba nzima na wengine kuvamia ndani ya nyumba, ili kwa wale watakaobahatika kuchoropoka ndani basi watakutana na makomando wa nje. Baada ya kujipanga vizuri na kusogelea nyumba hiyo, kulikuwa na walinzi wawili nje ya geti na kamera pia zilikuwepo hapo getini kwa ajili ya usalama, na walichokifanya makomando ni kuweka silaha zao kinyamazio mbele ya mitutu na kuwalenga utosini mwao. Makomando walishajua kuna kamera, kwa hiyo kitendo cha kuwaua wale walinzi basi kule ndani watastuka. Kwa hiyo ilipangwa wakati makomando wawili wanajipigia mlinzi wake, makomando wengine watakuwa tayari kwenye mwendo wa kuwahi getini. Hapo ina maana wakati risasi inaelekea kuwafikia walinzi, na wao washaanza kukimbilia kuelekea getini wakiwa na nia ya kuwahi wale waangaliaji wa kamera, na walifanikiwa kwa hili, kwani walinzi wakati wanaanguka baada ya kupigwa risasi, makomando nao wako getini. Geti lile lilifunguliwa kwa kushtukiza na mapigano kuanza kati ya makomando na walinzi wa El Chapo, na ikawa ni mwendo wa kurushiana risasi, huku makomando nia yao ni kuingia ndani ya nyumba ambako ndiko yupo bwana El Chapo. Makomando walikuwa vizuri, wale walinzi wengine waliuawa na kujeruhiwa na kushindwa kuendelea na mapambano. Wafuasi wengine wa El Chapo ambao walikuwa nao ndani walijaribu kupitia mlango wa nyuma na kukutana na makomando wakiwasubiria kwa hamu. El Chapo huku ndani ana haha tu, maana watu wake wanashindwa kupambana na makomando na kuona sasa amekwisha. Kuna kitu kimoja mashushushu wake hawakukibaini kuhusu ile nyumba ambako kilimpa matumaini El Chapo. Nyumba ile ilikuwa imechimbwa handaki chini kwa chini kwa ajili ya kutorokea endapo El Chapo wanausalama wakavamia nyumba hiyo kama siku hiyo waliovamia. Na hapo El Chapo hakuwa na budi zaidi ya kutumia njia hiyo ya handaki kuwatoroka makomando. Guzman hakutoroka mwenyewe, alikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Gastelum, na wakafanikiwa kutokezea upande wa pili bila makomando kujua. Na hapo El Chapo na mwenzake wakaanza kuchanja mbuga huku wakiwa na bastola zao mkononi. Wawili hawa waliweza kukimbia umbali wa kilomita 1.5 na El Chapo alikuwa amechoka vibaya na kushindwa kuendelea na mbio zile, na hapo Wanakimbia ila hakuna anayewafukuza na kubidi sasa Gastelum atafute njia mbadala ya bosi wake. Huku nyuma tayari makomando wameshaweka nyumba nzima chini ya ulinzi na kugundua kuwa El Chapo hayuko humo ndani, ikabidi wale majeruhi kuwatesa kwa kuwatonesha kwenye majeraha yao ili waseme El Chapo yuko wapi. Walikuwa wakikataa, ila mateso yalivyozidi wakasema wenyewe kwa kuonesha njia aliyopitia na kubidi kutoa taarifa kuwa El Chapo yuko huko nje na inatakiwa mipaka yote ya Sinaloa ifungwe, na makomando nao wakapita kwenye lile handaki kuanza kumfuatilia. Mapolisi huku nyuma wakafanya hivyo kwa kulinda sehemu mbalimbali kuhakikisha achoropoki safari hii. Gastelum njia mbadala aliyoiona ni kupatikana usafiri na kubidi kutumia silaha zao kuzuia moja ya gari kwa kumtishia mmiliki wake kuwa endapo atakataa kuwapa gari hilo basi atakuwa amekwisha. Mmiliki wa gari kuona sura ya El Chapo haraka haraka akaachia gari na kina El Chapo wakasepa zao, na yule mmiliki akatoa taarifa polisi kuwa ameporwa gari na El Chapo lenye usajili namba fulani ili mapolisi wasaidie kulitafuta. Mapolisi wakaona hiyo ndiyo fursa nzuri, kwani inawarahisishia wao kumtia nguvuni El Chapo. Na kilichofanyika, mapolisi wakaweka vizuizi kwenye barabara zitokazo eneo gari ilipoibiwa ili asitokee mji wa Los Mochis. Wakina El Chapo nia yao ilikuwa kukimbilia mji wa Juan Jose Rios ambao ulikuwa kilomita 20 kutoka hapo walipoiba hilo gari, na walifanikiwa kufika mpaka hapo bila kusumbuliwa njiani kwa mapolisi kutowaona na hiyo gari. Kufika mpakani mwa Juan Jose Rios wakakuta kizuizi kimewekwa barabarani kinachowafanya washindwe kuendelea na safari yao. Ikabidi washuke kwenye gari na mapolisi walikuwa wamewanyoshea silaha wakiwataka waangushe zao chini, la sivyo watawafyatulia risasi. Wakawa hawana namna, wakashusha bastora zao na El Chapo akawasogelea wale mapolisi na kuambia, nitawapa kiasi chochote cha fedha mtakacho mkiniruhusu tu kupita. Ila wale mapolisi wakawa wanakataa huku wakitaka kuwafunga pingu. El Chapo akawaambia wale mapolisi kuwa nyie mtakufa. Kumbe wakati wanakuja mpakani na kuona kizuizi, walipiga simu moja kwa moja makao makuu ya kundi la Sinaloa kuwe waje vijana eneo hilo ili mapolisi wakiwakazia wawasaidie kuwapitisha kwa kupambana nao. Ndo maana El Chapo aliwaambia mapolisi hao kuwa kukataa ofa yake basi lazima wafe. Wale mapolisi wakatoa taarifa makao makuu kuwa El Chapo na mwenzake wamewaweka chini ya ulinzi, na zikapita dakika 5 simu ikaingia kutoka makao makuu kuwa waondoke eneo hilo na kwenda kujificha na hao wahalifu kwenye mgahawa hapo karibu, kwa sababu wafuasi wa Sinaloa wapatao 50 wanakuja wakiwa na silaha nzito. Maneno hayo yanaongelewa, El Chapo anasikia na kucheka huku akimsihi awaachilie apate pesa au aendelee kuwashikilia kifo kimkute. Lakini wale mapolisi waliendelea na msimamo wao na kufuata maagizo ya kujificha na wahalifu wao wakisubiria waongezewe nguvu, maana hao vichaa wanaokuja ni balaa. Makao makuu wenyewe waliona ni vyema wataarifiwe makomando na ndio waende kutia nguvu, na ilifanyika hivyo kwa kupewa mwelekeo walipo wale mapolisi, na safari ikaanza kuelekea huko, na sio mbali kama wanapotokea wapiganaji wa Sinaloa. Makomando walifika eneo la tukio mapema na kuwachukua wahalifu wao, na mapolisi wakaondoka zao na kuelekea uwanja wa ndege, kwani njia ya barabara ilionekana ni hatari kwa sababu tayari wapiganaji wa Sinaloa wanakuja Wangeweza kukutana nao njiani na ingekuwa ni kisanga. Uwanjani ndege ilikuwa ikiwasubiri na kuondoka zao kuelekea jijini Mexico, na baada ya kushuka uwanjani hapo, helikopta ya kijeshi ilikuwa ikiwasubiria na kuwapakiza kwa kumpeleka kwenye gereza lile lile alilotoroka akae kwanza hapo, kwani hakuna gereza lenye ulinzi mkali zaidi ya hilo nchini Mexico. Rais wa Mexico akaita vyombo vya habari na kutangaza rasmi kuwa El Chapo ametiwa nguvuni tena, na ikawa sherehe kwa jamii ya wana wa Mexico kwa mtu hatari kurudishwa tena jela, na pongezi zikaja kama kawaida kutoka pande mbalimbali duniani zikiongozwa na taifa la Marekani na nchi ya Colombia ambazo walitoa ushirikiano mkubwa wa operesheni nzima. Marekani ikawashawishi serikali ya Mexico kuwa wawape El Chapo, na hilo swala likaachiwa mahakama chini ya Jaji Vicente Carias kusikiliza pande zote, kwani wanasheria wa El Chapo walikuwa wakipinga swala la mteja wao kuhamishiwa Marekani. Dalili zote zilikuwa zikionyesha El Chapo lazima atapelekwa Marekani, kwani hata serikali ya Mexico ilikuwa imeshamchoka na ilikuwa ikiingia gharama kubwa kwa siku kumlinda tu ili asitoroke tena. Kwa hiyo ni bora huo mzigo wa miba wauhamishie kwa majirani zao Marekani. Wakati uhamisho wake unaendelea kusikilizwa, mwezi Oktoba tarehe 17 mwaka 2016, Jaji Vicente Carias aliuawa na kundi la Sinaloa wakati akiwa anafanya mazoezi ya kukimbia jijini Mexico. Na hii ilikuwa kama wanatuma salamu kwa mahakama endapo watakubali kumsafirisha bosi wao kwenda Marekani. Mahakama haikuogopa vitisho na kupitisha kuwa Januari mwaka 2017 El Chapo atahamishiwa Marekani kwa sharti moja, endapo mahakama za nchi hiyo wakamkuta na hatia, basi kusiwe na adhabu ya kifo dhidi yake, na Marekani wakakubali hilo sharti. Tarehe 19 mwezi Januari mwaka 2017 El Chapo akahamishiwa nchini Marekani jijini New York na kufika gereza lenye ulinzi mkali liitwalo Metropolitan. Kwa muda wote atakaokuwa anasikiliza kesi zake zinazomkabili nchini humo, ikiongozwa na kesi yake ya kuendesha kundi la Sinaloa linalosafirisha mihadarati kwa wingi zaidi nchini humo. Kesi nchini Marekani kwa mara ya kwanza ilianza kusikilizwa tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2018, na mahakamani hapo palikuwa na ulinzi mkali sana kwa muda wote ambako El Chapo kesi yake inakuwa inasikilizwa, na msafara wake kutoka gerezani mpaka mahakamani una ulinzi wa hatari na unakuwa kama wa rais, kwa magari yote kuwekwa pembeni ili kupisha msafara wake wa kasi. Marekani yote haya anayafanya kwa sababu anajua anamshikilia muhalifu wa aina gani ambaye muda wowote anaweza kutoroshwa na kundi lake, na ndo maana Mexico safari hii hataki presha kabisa na magharama makubwa ya kumshikilia El Chapo. Swala la Pablo Escobar na El Chapo nani mkali katika biashara ya mihadarati inabaki kuwa ubishani tu, kwani wawili hawa wamefanya biashara hizo katika zama tofauti. Kwa kila zama wao ndio walikuwa magodfather. Ingawa El Chapo amefanya biashara ya mihadarati katika zama ngumu sana kutokana na ukuaji wa teknolojia za kuweza kupambana na biashara ya mihadarati, tofauti na zama za Pablo Escobar. Ni sawa kwenye mpira umfananishe Pele na Messi, wakati hawa wamecheza mpira zama tofauti. Kihitimisho, Pablo Escobar anabaki kuwa juu ya El Chapo kwa alama aliyoiacha katika biashara hii ya mihadarati, na inawezekana Pablo Escobar ndio alikuwa kioo wa El Chapo.